Vivian Jesse ni binti mwenye umri wa miaka 17. Hakuwahi kuamini kama angejua hata kuandika na kusoma vizuri hadithi ya darasa la pili. Lakini leo anauona mwanga wa matumaini katika safari yake ya kuwa mhandisi wa ujenzi. Mwenyewe anakiri kwamba amefika kidato cha 4 kwa muujiza. Akiwa shule ya msingi hakuwahi hata kuwa wa pili kutoka mwisho katika darasa lake la wanafunzi 150.
Na walimu walikuwa hawafuatilii kama walivyokuwa kama sasa, kwa sasa ninaposoma hapa. Walikuwa wanafundisha, baada ya kufundisha utajua mwenyewe usome usisome mwenyewe utajua. Ilipofika darasa la saba kiujumla nilifeli, sikuwa na matokeo mazuri.
Ni wazi kwamba Vivian angekuwa mtaani kwa sasa kutokana na mfumo wa elimu Tanzania kuwakataa watoto wa aina yake. Alipokelewa shuleni hapa licha ya kuwa ni shule binafsi, lakini meneja wake Othniel Mkanda na falsafa yake ya From Zero to Hero anaamini kwamba kila mtoto ana nafasi ya kuonyesha uwezo wake akipewa mazingira mazuri.
Nikagundua kwamba kumbe wanafunzi sio kwamba hawana akili, lakini mfumo wetu unasema hawa wajinga tuwaache. Lakini pia yuko mtaalamu mmoja anaitwa Leslie Brown, ni mchambuzi mmoja wa kuwatia watu moyo wanaokata tamaa na maisha. Alisema mtu mmoja akikwambia huwezi, wanatakiwa watu 17 kukuondolea ile sumu ya kwamba wewe huwezi hiki. Sasa ni mara ngapi walimu wanatumia nafasi kuambia watoto wewe ni mbumbumbu? Mara ngapi wazazi wanaambia watoto nyie wewe huna akili, kichwa kama cha babu yako. Ile neno moja, na mtoto anayemwamini mtu anayetoa neno kama lile linakuwa ni sumu kwake. Kwa hiyo inaanzia pale kuitoa ile sumu kwanza.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Vivian Jesse alipojiunga kidato cha kwanza mwaka 2015 katika shule hii. Walimu walitambua uwezo wake na kuwa karibu naye.
Nilijikuta na improvement yangu ni kubwa kiasi kwamba ilinisaidia mpaka nikashika hata nafasi ya nikawa kwenye 20 bora. Na tulivyofika form 2 pia walimu walianza kunisaidia, hata improvement yangu nayo ikakua, na nikajikuta kwenye matokeo ya taifa form 2 nikapata division 1 ya 14. Hiyo haikutosha, nilipofika pia form 3 matokeo yangu yalizidi kuwa mazuri mpaka sasa ninavyoongea, katika kila mitihani tunayofanya iwe ya terminal, annual au moko, huwa nashika nafasi ya pili au ya kwanza.
Watoto wa Kitanzania wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa na uelewa mkubwa. Mimi binafsi nilipata fursa ya kwenda kusoma Uingereza. Sikuwahi kuwa wa kwanza nchini Tanzania katika kusoma kwangu tangu nimeanza darasa la kwanza. Lakini nilipofika Uingereza nilikuwa nawashangaza watu, nilikuwa naongoza mara nyingi darasani. Kwa hiyo kiukweli watoto wa Kitanzania wamepata hiyo nafasi, na kila mtoto ana fursa sawa ya kuwa bora, ila tu mazingira.
Sasa anayeona ile safari yake ya kuwa mhandisi wa ujenzi. Mafanikio ya Vivian Jesse yanaakisi ripoti ya utafiti wa Sauti za Wananchi uliofanywa na taasisi ya Twaweza mwaka 2017. Katika utafiti huo, wazazi waliulizwa ikiwa shule za umma na zile za binafsi zingekuwa ni bure, ungependa mtoto wako asome shule gani? Asilimia 60 walichagua shule binafsi, asilimia 36 wakachagua shule za umma. Uwekezaji katika miundombinu na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ndilo pendekezo litakaloleta matokeo ya elimu bora. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.